Nyumba yake ya kawaida tu, lakini kuna mtu akawa anahitaji msaada yeye kuweza kutunziwa mjukuu wake. Kwa tafsiri hiyo, moja kwa moja bibi akamchukua na akaweza kumtunza, lakini kama wanavyoshuhudia mpaka leo hii kimekuwa kituo kikubwa ambacho kinawasaidia watoto wenye changamoto mbalimbali, lakini pia watoto ambao pengine walikuwa wanaishi katika mazingira magumu. Lakini leo kupitia Ngasa TV tuko hapa, tunataka tufahamu sasa maana kubwa ambalo linazungumzwa ni juu ya kuwashika mkono watu hao ambao namzungumzia mbunge wa jimbo la Ulanga Mheshimiwa Salim Almas, ndiye ambaye kwa asilimia kubwa anashughulikia swala la kuwajali au kuwapa kile ambacho wanakuwa wanahitaji nacho watu ambao wanaishi katika kituo hichi cha Ukwama Children. Bibi, narejea kwako, nataka nijue mwanzo wa wewe kuanza au kuweza kumshawishi Mheshimiwa mbunge Salim Almas kuweza kuweka chochote au kuwapatia chochote kile ambacho anakipata katika kituo hichi.
Huyo Salimu Almasi ni msaada wetu kabla ya kuwa mbunge. Alikuwa anatutembelea hapa. Basi alipokuwa na misaada yake ya hapo na pale, kila wakati anatuletea, kila wakati anatusaidia, anakuja kutuona, kutusaidia. Ni alikuwa karibu na sisi toka zamani. Wakati mwaka fulani ilikuwa harusi ya watoto yatima watatu. Yeye akajitolea michele, nyama, kila kitu kufaidisha harusi zile. Pale pale tukamteua kama baba mlezi wa kituo kabla ya kuwa mbunge.
Kabla ya kuwa mbunge.
Kabla ya kuwa mbunge. Baba mlezi, baba mlezi, baba mlezi kweli. Chochote anatuletea, anakuja kutuona, tunampenda, anatupenda, anatusaidia kila kitu. Hivi tunatoa shukurani kubwa. Hata alipokuwa mbunge, yuko mbunge sasa, anazidi kutusaidia. Anapiga rangi nyumba, anatuletea chakula, anatufanyia kila kitu. Ile sababu kituo chenyewe ni masikini, kina shida nyingi, ndio maana tunatetereka. Lakini kazi kubwa nzito anatufanyia, anatusaidia.
Mpaka sasa mwaka huu 2022 kituo hichi kina takriban ya watoto wangapi ambao wanaishi sasa hivi kwa pamoja,
Kituo hiki kina watoto 69 mwaka huu.
ambao wote asilimia kubwa ya mahitaji yao yanatoka kwa Mheshimiwa Salim Almas?
Salimu Almasi na wachimba rubi moja moja wanakuja kutuona, na wachimba rubi wako aina mbili, wengine wa uno, wengine wa rubi. Hawa wanakuja wanavutwa hivi hivi kuja kutusaidia na kutuletea mahitaji yetu. Mbunge ndio namba moja kwa kusema ukweli.
Pengine nawaza kwamba isingekuwa yeye, kingekuwa katika mazingira hii kituo hichi.
Kituo hiki toka zamani kilikuwa kinajitegemea. Tunalima, tunatunza, tunafanya mambo yetu vizuri. Lakini tumetetereka kidogo kwa sababu wakati fulani tulikuwa na wafadhili ambao hatukuwaelewa nia yao nini. Ndio maana vitu fulani vilikuwa havikwenda vizuri, wakaturudisha nyuma. Wale tumeachana nao, na sasa nafikiri Mungu ataweza kutuinua kwa sababu bado tunalima na mbunge bado tunayo na nia ya kutusaidia bado anayo. Hatutarudi nyuma, tutaendelea tu kwa sababu mambo makubwa bado anafanya. Amejenga choo kile, amepiga rangi. Kwa kweli tutaendelea tu.
Msaada wake ni mkubwa.
Ni mkubwa sana.
Okay, nadhani mpaka sasa ulizungumzia walitokea watu wanne ambao walikuwa wanafunga ndoa katika kituo hichi, na ulikuwa umewalea wewe mwenyewe,
Niwalea mwenyewe hapa hapa.
na sherehe hiyo akaisimamia baba mlezi.
Akaisimamia baba mlezi hapa.
Nataka nifahamu hao wanne sasa ambao walifanikiwa kutoka hapa hawapo kwa sasa hivi, pengine wana nguvu yoyote ambao labda wanaweza kaiweka kuhusiana na sehemu ambao wamepata malezi?
Mwingine fundi wa nani wa mageti, geti lile aliweza kulitengeneza yeye nani lile pale. Wengine wanajitegemea nyumbani kwao, hali ya kawaida ya kulima na kufanya nini, watasaidia nini? Huyu mmoja alitusaidia kwa kuchomelea chomelea vitu na nini. Tunashukuru.
Tukirejea kwenye swala la elimu sasa kwa watoto ambao wako katika kituo hiki cha Ukwama Children's Home, pengine maendeleo yao ya elimu, mheshimiwa anawashika mkono au kuna taratibu zozote anazifanya? Kwa sababu na imani wapo wengi ambao wanaosoma.
Wengi wanaosoma, wengi anawasomesha. Kuna shule yake hapa ya Bright Future, kuna watano wanasoma pale, anawalipia. Kuna kama mahitaji ya nguo ya wa Bright Future anawashonea mwenyewe. Kwa kweli ni msaada mkubwa wa shule, natusaidia tu.
Kabla hajawa mbunge na sasa hivi ni mbunge, msaada wake umeonekana kuwa mkubwa sana kwenye kituo hichi.
Ni mbunge.
Pengine sasa ni kipi ambacho leo hii kupitia Ngasa TV unatamani umwambie Mheshimiwa Salim Almas? Chochote.
Hiyo shukurani haina mwisho, kwa sababu neno asante ni fupi sana. Unasema asante, neno dogo, huwezi kurudia asante asante asante. Tunamshukuru sana kwa moyo wake wa ukarimu na kuwa karibu na sisi. Changamoto bado zipo nyingi. Hiki kituo hakina uzio, mambo mengi yanaibiwa ovyo. Pamoja amefanya mambo makubwa, lakini tunahitaji uzio. Jiko bado hatuna, jiko limechakaa. Zizi limeharibika. Tungepata angalau ng'ombe moja wawili, watoto wapate maziwa, tungehitaji. Lakini nategemea anaweza kufanya hayo yote akisaidiwa na watu anaowahusisha shida zake kuhusu sisi. Hapa mahitaji yetu makubwa, tungepata uzio wa kuzuia hapa. Pamoja choo kile kiko pale kizuri, lakini watu sijui usiku sijui nini wanakiharibu ovyo. Lakini kungekuwa na uzio ingetusaidia sana. Na shida kubwa nyingine ni jiko na vichwa.
Ambavyo tayari ushafikia.
Tulikuwa tuna shida ya meza kule, tumekwisha pata chache, nafikiri nyingine zitaongezeka. Vitanda tunavyo. Zaidi ni chakula. Unaona watu wengi wanahitaji kula. Na mwaka huu ni mgumu sana. Tumelima lakini hatukuweza kuvuna vizuri. Miaka mingine huwa tunavuna magunia 70, 80 ya mpunga, tunavuna mahindi, lakini mvua za mwaka huu zilikuwa mbaya kwetu.
Zimeleta changamoto
Sio kwetu tu, kwa watu wengi.
kwa wote, lakini nyie mmekuwa mna changamoto kubwa zaidi kutokana na idadi ya watu ambao mko nayo.
Na watu wengi ndio. Tungepata msaada wa chakula na nini ingetusaidia sana.
Basi sawa, nashukuru sana mama.